Naam, karibu tena mpenzi na mtazamaji wa channel yetu pendwa ya Kadiri Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kuna neno subscribe, tunaomba ubonyeze neno hilo. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unajiunga na kutembelea katika channel yetu, basi tunaomba ufanye ungwana wa kulike, kucomment na kushare video zetu kusudi kuweza kuwa wa kwanza kupata video zetu zitakapokuwa zikiwekwa kila siku. Na leo tunaendelea kuangazia katika dirisha la usajili ambalo tunajua limefunguliwa Disemba 16 mwaka 22 na leo tuko Januari 3 mwaka 23, na timu nyingi zimekuwa zikifanya marekebisho katika vikosi vyao. Wengine wamekuwa wakifanya marekebisho katika upande wa safu ya ushambuliaji, wengine safu ya ulinzi, wengine ubeki, wengine katikati, lakini wengine pia wakiwa wanafanya usajili wa magolikipa. Lakini leo tuko hapa kuweza kuzungumzia ni mchezaji gani ambaye Simba wanategemea kumleta baada ya Saido Ntibazonkiza kuweza kufanya usajili ambao umekuwa na tija kubwa katika klabu kwa baadhi ya mechi ambazo zimechezwa. Lakini pia tunaweza kuzungumzia ni watu gani au ni wachezaji gani wanahusishwa zaidi katika usajili wa Simba katika upande wa dirisha dogo. Na kwa haraka haraka hapa tukiwa tunaangazia, tunakuwa tunaangazia kwa upande wa safu ya ulinzi, nikiwa namzungumzia Manzoki, ambapo mpaka sasa Simba wameshindwa kufumbua fumbo ambalo Wachina wameliweka katika usajili wa Manzoki, kwa maana mpunga unaohitajika ni mrefu, na tunajua klabu zetu sisi kwenye upande wa kutoa mpunga wanakuwa na kitete sana. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto kuvunja mkataba wa Manzoki, na mategemeo au matarajio makubwa sana ya wanamsimbazi kumpata Manzoki katika usajili wa dirisha dogo bado unazidi kuwa kipengele kikubwa, kwa maana imeendelea kuwa changamoto na imeendelea kuwa tatizo, kwa maana ukiwa unaangalia uwezo wa kuvunja mkataba aliyopewa na Wachina kimekuwa ni kipengele kwa klabu ya Simba. Lakini pia mchezaji mwingine anayehusishwa na usajili huu ni Luis Miquissone, ambapo tunajua Luis Miquissone amekuwa akihusishwa na usajili wa kurudi Simba, wengine wakidai kwamba mazingira ya Misri imekuwa ni kikwazo kikubwa, lakini mpaka sasa bado yeye Miquissone hajaweka wazi kuhusu kitu chochote na kurudi katika klabu ya Simba, na endapo taarifa yote itatolewa basi tutaweza kuiona, kwa maana tunajua sasa hivi tunasema dunia ni kiganja, kila kitu kipo wazi, tutaweza kujua ni kipi kinafanyika na kipi kinaendelea. Lakini kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, niombe usiache kusubscribe, kulike na kucomment video zetu kusudi kuweza kuwa wa kwanza kupata video zetu. Asanteni sana.